Ni muunganiko kati ya iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu kwa ukanda wa tropic, yani TPRI, na sheria yake namba 18 ya mwaka 79 pamoja na kanuni zake za 84, pamoja na iliyokuwa kitengo cha afya ya mimea Wizara ya Kilimo na sheria yake namba 13 ya mwaka 97 na kanuni zake za 98. Kwa hiyo ilianzishwa ili kuwa na mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia afya ya mimea, lakini pia matakwa ya masoko na mikataba ya kimataifa. Vision yetu au maono yetu ni kuwa chombo mahiri katika kutoa huduma ya afya ya mimea na kuwa kituo bora kimataifa katika udhibiti wa visumbufu na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Na dhima yetu ni kutoa huduma ya afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Majukumu ya kimsingi ya mamlaka hii ni kuwezesha biashara ya mimea na mazao ya kilimo hapa nchini na kimataifa, lakini pia kudhibiti uagizaji, usafirishaji, utengenezaji na usambazaji pamoja na matumizi ya viuatilifu. Pia kulinda afya ya binadamu na mazingira kwa kutumia kwa kuwa na usimamizi endelevu na bora wa viuatilifu na afya ya mimea, na kufanya ufuatiliaji wa mimea yote ikiwemo mimea pori katika mazingira mbalimbali ikiwemo hifadhi, na kutoa huduma ya utambuzi wa mimea na hifadhi, uhifadhi wa sampuli za mimea na nasaba za mazao mbalimbali. Na shughuli zetu zinafanywa kwa kutumia mfumo wa kielektronic au ATMIS, Agriculture Trade Management Information System, ambao unamwezesha mdau kuomba, kufanya maombi na kufanya malipo kwa kutumia mfumo huo. Kwa mfano, kwa mwaka 2020-2023 malengo yetu makuu ilikuwa kwanza kuimarisha afya ya mimea, lakini kusimamia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kuboresha maabara, kuwezesha biashara ya mazao katika masoko ya kitaifa na kanda, lakini pia kuendelea kuwajengea uwezo wakulima wetu na wadau mbalimbali juu ya namna ya kudhibiti visumbufu, lakini na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Kwa hiyo utekelezaji ukianza na afya ya mimea, tumefanya ukaguzi wa mazao na vipando. Kwa hiyo kwa mfano shehena za vipando 189 zilikaguliwa na kuonekana zinakidhi viwango. Pia sampuli 103 za shehena za mimea zilifanyiwa nazo uchunguzi katika maabara na vitalu nyumba, na sampuli zote zilikidhi viwango. Kwa hiyo vibali 762 vilitolewa kuingiza vipando hivyo. Pia ukaguzi unafanyika kwenye karantini za wazi, yani open quarantine, kwa mazao kama ya viazi mviringo na matunda, na vipando hivyo vilikidhi viwango. Pia tunafanya ukaguzi wa mazao katika mashamba. Kwa kipindi hiki jumla ya mashamba 16 yalikaguliwa na sampuli 102 zilichunguzwa na yote zilikidhi viwango. Pia tumefanya kazi ya kudhibiti wagugu karoti kwa kutumia viuatilifu pamoja na wadudu rafiki. Tumefanya pia survey ya kuangalia magonjwa kwenye mazao kama vile tumbaku na kadhalika. Mwezi huu wa tatu tumefanya, mamlaka pia imefanya survey ya kuangalia kuwepo kwa bakteria aina ya Xylella kwenye mashamba yetu, na hiyo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kukidhi matakwa ya soko la katika soko la Ulaya EU. Nataka kujua je, status ipoje Tanzania, mna huyo bakteria? Kwa hiyo tumefanya hiyo survey katika mikoa 19 za kanda mbalimbali, na uchunguzi wa awali unaonyesha kutokuwepo kwa bakteria huyo Tanzania. Hizo ni picha kwenye. Lakini pia tumetoa mafunzo ya udhibiti wa kantangaze kwa wakulima 3,100 na maafisa ugani 900. Hiyo ni mwendelezo. Pia ili kukabiliana na viwavi jeshi, mamlaka imetoa lita 81,000 za kiuatilifu aina ya Profenofos kwa ajili ya kudhibiti viwavi jeshi vamizi katika halmashauri ya 57, na pia tumetoa lita 561 za chlorpyrifos na cypermethrin katika halmashauri ya Kilosa. Udhibiti wa viwavi jeshi pia jumla ya wakulima 2987 na maafisa ugani 16 katika kata 16 za halmashauri ya Kilombero nao wamepata mafunzo. Lakini pia tumesajili wadudu marafiki kwa ajili ya kudhibiti visumbufu. Pia mamlaka imefanya ukaguzi wa mazao. Mfano kwa kipindi hicho 2022-2023 tumekagua jumla ya tani 5,300,000 za mazao na tumetoa vyeti, yani phytosanitary certificates 29,000 na kazi hiyo inaendelea. Pia tumedhibiti mlipuko wa panya na kwa kutumia teknolojia mbalimbali ambayo umeweza kuokoa jumla ya ekari 122,190 dhidi ya uvamizi hawa wa panya. Pia tumefanya udhibiti wa inzi wa matunda, jumla ya lita 585 za viuatilifu zimetumika kudhibiti inzi wa matunda katika wilaya kama ilivyoainishwa pale. Pia tumedhibiti kwelea kwelea. Mamlaka imedhibiti kwelea kwelea milioni 227 na kufanikiwa kuokoa tani za nafaka 1,056. Lakini kwa sasa mwezi huu operation inaendelea, mwezi huu Aprili, udhibiti wa kwelea kwelea unaendelea katika mikoa ya Manyara. Tumeshamaliza Simanjiro na Babati, Kilimanjaro, Mwanga tumemaliza, tumekamilisha Dodoma, Manispaa na Bahi, Singida, Manyoni na Itigi, Mwanza, Sengerema na Morogoro, maeneo ya Kilosa. Kwa hizi ni picha ikionyesha ndege. Tunatumia ndege pamoja na motorized sprayer. Hiyo ndege maalum kwa ajili ya kudhibiti. Hiyo ni upakiaji wa kiuatilifu kwenye ndege, na hii udhibiti kwa kutumia motorized sprayer. Lakini pia tumedhibiti nzige kwa kushirikiana na shirika la mataifa la udhibiti wa nzige wekundu, yani Red Locust. Jumla ya hekta 195,150 zilifanyiwa ufuatiliaji na kubaini au nzige walipo na kuwadhibiti. Kuhusu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, jumla ya viuatilifu vipya 409 na makampuni ya ufuatiliaji ya ufukizaji 198 vimesajiliwa. Tulitoa vibali 1324 na shehena za viuatilifu lita 5,837,000 vilitolewa na kilogramu 3,880,000 kwa vile viuatilifu ambavyo ni solid. Hii ni maabara ya ukaguzi wa ubora wa viuatilifu. Lazima mnaweza kumuona mwenyekiti wa bodi ametembelea. Lakini pia tunahakiki ubora wa viuatilifu. Tuna mashine ya kisasa ya kuhakiki ubora wa viuatilifu kabla hazijaruhusiwa. Pia tuna mashine ya kuchambua masalia ya viuatilifu, yani pesticide residue, ili kuweza kukizi kutoka kwenye mazao mbalimbali. Kwa mfano kipindi hiki tumefanya sampuli 40 zilifanywa uchambuzi kwenye mazao mbalimbali ikiwemo parachichi, na sampuli zote zilikidhi viwango na biashara ya mazao hayo yalifanyika. Pia tunafanya Tathmini kuangalia athari za viuatilifu kwa binadamu. Kwa hiyo tuna mfano kipindi hiki tumepima watu 403 kwenye mashamba ya maua na mazao mengine, na kati ya hao 70 walionekana na kiwango kidogo cha viuatilifu. Kwa hiyo hivyo na kutolewa ushauri. Ushauri unakuwa aidha wa kupumzisha kazi wa kiwango fulani au kubadilisha kazi na kadhalika. Ukaguzi wa viuatilifu sokoni, kipindi cha Januari mpaka Machi mwaka huu, ukaguzi wa viuatilifu umefanyika katika mikoa 18, wilaya 72, ambapo jumla ya maduka 1016 yalikaguliwa, na matokeo ya ukaguzi huo yalionyesha maduka 948 ambayo ni asilimia 93 huuza viuatilifu vilivyosajiliwa na kuidhinishwa na mamlaka. Asilimia 6.9 ya maduka yaliyokaguliwa yalionekana na viuatilifu visivyosajiliwa ambavyo sehemu kubwa ni vile vinavyotumika kudhibiti visumbufu majumbani, mfano kama vile mende, mbu na panya na kadhalika. Na asilimia
Hizo ni miezi 6 ya
3% ya wauzaji walipatikana na viuatilifu vilivyotiliwa shaka kuwa havina ubora na hivyo viliondolewa sokoni.
kwanza kama miezi fulani.
Kuboresha maabara za kikemia. Kwa hiyo tuna mamlaka imeboresha maabara za kemia, za maabara kwa kuwa na mashine bora ya kisasa za kuchambulia viuatilifu na visumbufu kama hizi hapo. Na pia mamlaka ina maabara yetu ya ubora wa viuatilifu imepata ithibati na namba hii kama ilivyoonyeshwa hapa. Kupata ithibati maana yake nini? Maana yake kwamba matokeo ambayo yanatoka kwenye maabara hii sasa yanaweza kutambuliwa popote duniani. Lakini pia tuna maabara za afya ya mimea, biological control kule Kurasini, lakini tuna maabara ya Kurasini ya upimaji wa visumbufu, lakini tuna hii ni jengo la maabara mpya pale Kibaha ya udhibiti wa visumbufu kwa njia za kibiolojia, yani biological control. Pia tunaimarisha maabara ya karantini, maabara ya tissue culture, na hili hapa mnaloona ni jengo ambalo linajengwa na wizara kupitia mradi wa TANPAC, ambayo humo ndani kuna maabara 12 ambazo zitatumiwa na mamlaka kwa ajili ya kuimarisha shughuli za udhibiti wa visumbufu. Pia wizara au serikali kupitia kwa kushirikiana na wabia wa maendeleo European Union na FAO imenunua vifaa ambavyo vinasubiri kukabidhiwa mwezi ujao, kukabidhiwa kwenye mamlaka kuimarisha shughuli za afya ya mimea pamoja na kuna magari 7,
Zipo border post,
kuna pikipiki 19, kuna ndege nyuki yani drones 20.
zipo border
Hizo ni ndege ambazo zitakuwa zinatumika kwenda kufanya uchunguzi wa kuwepo kwa viashiria vya visumbufu ili vidhibitiwe kabla havijaleta madhara. Na tayari watu wa kurusha drones hizo walishafundishwa na wameshapata certificates. Lakini pia kuna vishikwambi 51, desktop computer 38, tuna routers 19, portable DNA sequencer ziko 19. Hivyo ni vifaa ambavyo vinaweza kubaini, kuchakata au kuchanganua aina mbalimbali za wadudu na magonjwa, na vinatoa majibu huko huko field, uhitaji kupeleka kwenye maabara. Kwa hiyo ni vifaa muhimu sana. Lakini pia tuna microscope 19, sorting table, majokovu, lakini pia kuna ujenzi wa laboratory ndogo, yani mini labs kwenye vituo vyetu 17 vya mipakani.
Na hivyo hizo maabara zitakuwa linked ili ziweze kuongea kati ya mpaka mmoja na mpaka mwingine. Lakini pia kuna vipo vifaa vya kupimia uwepo wa sumukuvu, na hii itatusaidia sana kwenye biashara ya mazao ya nafaka kama vile mahindi, mtama na mazao mengine, karanga na korosho. Pia tunahifadhi, mamlaka inahifadhi nasaba za mbegu za asili. Hapa kuna mbegu 400 na accession 400, na hizi ni ukusanyaji, ile michakato ya kuanzia ukusanyaji mpaka kutayarisha na kuhifadhi. Lakini pia kuna mimea ile ambayo haiwezi kuhifadhiwa kwenye majokofu kama vile miwa, migomba na mihogo na kadhalika. Mamlaka imewezesha jamii katika uundwaji wa benki 7 za mbegu za asili katika wilaya ya Karatu. Lakini pia tumefanya tathmini sampuli 300 ili kuwezesha upatikanaji wa mbegu za asili. Pia tuna hifadhi, tuna National Herbarium. Hii ni sehemu ambayo tunakusanya na kuhifadhi aina mbalimbali za mimea. Sasa hivi tunayo 1270 kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama vile utafiti. Kuhusu kuwajengea uwezo wakulima na wadau, mamlaka imetoa mafunzo mbalimbali ya matumizi salama ya viuatilifu na namna ya kudhibiti visumbufu vya mimea ikiwemo magonjwa kwa wakulima. Lakini pia mamlaka hii ili iweze kufanya kazi zake au tunapotekeleza kazi zetu, tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wamiliki wa mashamba makubwa, vyama vya wafanyabiashara, vyama vya wakulima, bodi za mazao, wabia wa maendeleo, serikali za mitaa na kadhalika. Hizo ni picha ambazo zinaonyesha mazungumzo kati ya mamlaka na wadau mbalimbali ambao ni wadau kutoka Japan ambao wanataka kushirikiana na sisi, wadau kutoka Ujerumani, wafanyabiashara wa viuatilifu. Niseme kwamba sisi tunavyotekeleza majukumu yetu, pia tunataka kualign, yani kuoanisha kazi zetu na malengo ya sekta ya kilimo, ikiwemo ajenda yale yaliyoainishwa kwenye ajenda 1030, uongezaji wa tija. Kwa hiyo tunafanya ukaguzi wa mimea, vipando na mazao yanayoingizwa nchini ili kuweza kulinda, kupunguza uwepo wa visumbufu ili tuweze kuongeza tija. Na mnajua kwamba tija ikiongezeka pia tutaongeza kipato kwa njia ya export, tutatengeneza ajira na ndio tutaweza kuilisha dunia. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa mimea na mazao kusafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo kuangalia ubora wa mazao yanayoenda nje ili kuimarisha biashara. Lakini pia kitu kingine ambacho tutafanya na tumeanza kufanya ni kuwasaidia wale vijana ambao wapo kwenye haya mashamba makubwa, yani ya block farm, kwamba sisi tutakuwa tunaenda kule tunafanya ukaguzi wa yale mazao kuangalia kama kuna uwepo wa viashiria vya visumbufu, magonjwa na wadudu, ili tuweze kuyadhibiti kabla havijaleta madhara ya kuathiri uzalishaji katika mashamba yale. Pia tumeshafanya uchambuzi wa udongo kwa sampuli 1300 kutoka kwenye mashamba haya ya block farming, na matokeo yale yanatumika kushauri mazao gani ipandwe wapi na kiwango cha mbolea kitakachotumika na kadhalika. Kwa hiyo malengo sasa ya mamlaka ya vipaumbele vyetu, kwanza ni kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa mamlaka, lakini pia kutumia sayansi iweze kutuongoza katika matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo kwa mfano vile vipimo ambavyo tumesema vya DNA finger technology vitaweza kutumika sasa kuwatambua hawa wadudu. Kwa mfano ukiangalia picha hii unaona hawa ni inzi weupe, kwa macho wanaonekana ni sawa tu, huwezi kuwatofautisha, lakini ukifanya kipimo cha DNA utaona kumbe Kuna koo mbalimbali au races, na kila race ina respond tofauti kwenye aina fulani ya kiuatilifu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tutakuwa tunafanya hivi ili tujue ni race gani ya inzi weupe au mdudu yoyote yule yuko wapi na kiuatilifu kipi kiende pale. Kwa hiyo tutafanya kitu wanaita strategic deployment ya pesticide ili kuwa na sustainable development, management, kuwa na udhibiti endelevu. Hii ni mfano wa mealybug. Mnajua mealybug wanashambulia mazao mengi sana, papai nini, lakini ukipulizia viuatilifu unakuta wanaloana, kesho yake wanaendelea. Sasa kwa kutumia hiyo technology unaona kwamba kumbe kuna races mbalimbali about 200 species za hawa wadudu. Kwa hiyo hii kipimo kitatuwezesha kujua tunadili na aina gani ya mdudu gani. Na uzuri hii kazi itakuwa inafanyika shambani na watumiaji wake uhitaji kuwa na elimu kubwa, maafisa ugani wanaweza kufanya na wadau wengine ya. Lakini pia hii technology itafanya kazi nyingi beyond that kwenye traceability ya mazao na bidhaa nyingine za kilimo zinazopita mipakani. Kwa mfano, mtu akichukua mchele wa Thailand akaupackage akasema huu ni mchele wa Mbeya, ukiweka kwenye hiki kipimo kitakuambia no, huu ni mchele wa Thailand. Kwa hiyo hii inatusaidia kwenye traceability na kadhalika. Ya, kwa hiyo malengo nyingine ni kuweka mifumo ya early warning badala ya kuwa reactive. Tunataka sasa mamlaka ifanye kazi kwa kuwa proactive badala ya kusubiri matokeo tatizo litokee alafu ndio mwende. Kwa kuhitimisha, napenda au kwa niaba ya mamlaka napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara yetu ya Kilimo kwa kuwezesha mamlaka hii kufanya kazi zake za kusimamia afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Lakini pia niwashukuru sana wadau wetu mbalimbali tunaoshirikiana nao katika kutekeleza majukumu yetu ya mamlaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.